Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha michezo. Hiki utakwenda kuzungumzia na wadau wa soka kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Bro Computer. Nyuma ya kamera nipo na James Akaminko. Huyu sio wa Azam Football Club bali ni wa J&R Mtita Unisex Saluni katika tawi la Temeke Sudani. Kama ambavyo unatazama mazingira haya ni ya saluni, niko mjengoni J&R Mtita Unisex Saluni katika tawi la Temeke Sudani. Kilichonileta hapa ni kuweza kupiga stori za soka, lakini pia stori za saluni. Na leo nakwenda kupiga stori na kinyozi wangu ambaye mara nyingi zaidi yeye huwa ndio anavyonipendezesha kama ambavyo unanitazama hivi sasa, na si mwingine ni mwamba kabisa Saidi Nampeja kutoka Kusini. Niko naye hapa kuweza kupiga naye stori za kimichezo. Endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana JSM Real Estate, Patmos Secondary School, KD Car Accessories, Sullivan Provost Boys Secondary School, lakini pia na HDI Auto Works. Kama kawa.
Fresh vipi harakati?
Safi, naona mwanangu mambo sio mabaya. J&R Mtita Unisex Salon vitambi vinatoka mzee wangu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwingi wa rehema bwana. Kidogo tunachokipata alhamdulillah tunamshukuru.
Sawa sawa, tuanze kuzungumzia masuala ya soka. Tunafahamu Simba Sports Club wameondoshwa kwenye michuano ya African Football League, lakini walivyokuwepo nchini Misri tumemshuhudia mwamba striker aliyewahi kupita Young Africans Fiston Kalala Mayele alienda kuwasapoti Simba Sports Club, na baada ya mchezo kumalizika wakawa wanapiga picha na wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, lakini kuna tetesi zinasemekana mwamba ameshamalizana na Simba Sports Club kwamba akifeli Piramidi anarudi Msimbazi. Wewe una maoni gani juu ya hili?
Bwana, hilo swala sidhani kama lina mashiko ndani yake. Kutokana na ule jamaa kwa pale kwa wenzetu sidhani kama anaweza akaanza mwanzo mwisho kutokana na jinsi kikosi walichokuwa nacho. Yeah.
Kwa Simba hata akirudi Simba hawezi kupata nafasi, hawezi kumtoa Baleke pale.
Sidhani kama atamtoa. Ila siwezi kushangaa sana kwa sababu kocha wa pale Simba leo hii anamwanzisha John Bocco mwanzo mwisho. Kwa hiyo siwezi kushangaa yule jamaa akimwanzisha. Yeah.
Sawa sawa. Kwako, kwa namna ambavyo unamwona Mayele akirudi nchini Tanzania na akarudi Simba, unadhani ushindani utakuwa wa aina gani? Kwa sababu tulishawahi kumshuhudia mchezaji akiwa kama Bernard Morrison ambaye ameshawahi kutumikia timu zote mbili.
Lazima nikwambie kitu kimoja. Young Da Africa. Sawa, hawajawahi kutoa mchezaji ameondoka, baadaye amerudi anaingia timu pinzani akawa kwenye perform. Haijawahi kutokea hata siku moja. Yeah, kwa sababu uchezaji wa timu zingine na uchezaji wa pale Young Da Africa upo tofauti. Si unanielewa vizuri hapo? Kwa sababu Young Da Africa uchezaji wao kidogo upo high class. Ninapozungumzia high class na imani unanielewa. Tofauti na hizi timu zingine bado wanacheza ngunju ngunju. Kwa hiyo wanapocheza ngunju ngunju kwa mtu kama Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye hapendi shida uchezaji wake. Kwa sababu yule jamaa tukirudi kule kwa wenzetu naweza nikasema kama Neymar. Kwa sababu Neymar hana mpira wa ngunju ngunju. Ni mtu ambaye anasubiria mpira, anachukua, anatoa, anakimbilia mbele, ukipiga assist yako akiipokea ashaliona goli. Kwa hiyo kwa pale uchezaji wa pale sijaona bado.
Sasa tuzungumzie Young Africans kesho. Mnashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnakwenda kucheza na Singida Fountain Gate Football Club. Stori zilizozagaa mtaani kwamba mechi imemalizika, wanadhani kwamba Singida nyie ni tawi lenu. Unawaambiaje hawa watu ambao wanazungumza haya maneno?
Blaza, nakwambia kitu kimoja. Kwa mfano mimi hapa nilivyo, hata nikiwa kwa mfano najua ngumi, sawa, siwezi kumdharau mtoto mdogo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo nawaomba wachezaji wa Young Da Africa wasiwe na akili kwamba hao ambao tunaenda kucheza nao ni watoto wadogo. Hapana. Wewe angalia EF mwaka jana ameharibu. Sawa?
Wenyewe mnahitaji ile nini?
Unbeaten.
Ewa.
Ameharibu unbeaten.
Wameiharibu 49 kuitafuta 50. Mwaka huu, kwa sababu ile ilikuwa raundi ya pili, mwaka huu ni raundi ya kwanza. Sawa. Ilikuwa mechi ya nne kama sikosei.
Ya nne.
Wameiharibu mapema. Kwa hiyo wasije kuwadharau wakachukulia hii ni timu ndogo, yanaweza yakajirudia ambayo yametokea kwa EF. Yeah.
Kwa wakacheze mpira kwa mipangilio zaidi kuliko kuleta dharau.
Mimi napenda sana uchezaji wao wale jamaa. Kwa sababu uchezaji wao kwanza hawapendi kumuogopa mtu na huwa wanamheshimu. Nielewe vizuri, hawamuogopi mtu na kila mtu, hawamuogopi mtu na kila mtu wanamheshimu. Watacheza jinsi wewe unavyocheza. Ukijifanya wewe unajua zaidi, watu wanafunguka. Nikuibie siri. Feisal Salum Fei Toto ndo alikuwa anampiga misumari Aziz Ki.
Za ndani hizo Saidi, za ndani hizo. Rudia kwanza, haja kusikia vizuri.
Nakuibia siri. Feisal Salum Fei Toto ndo alimpiga misumari Aziz Ki. Ile misumari imefunguliwa.
Da. Asante sana Saidi kwa za ndani kabisa. Tuhamie kwenye upande wa michezo, turudi kwenye upande wa saluni. Tumeona namna ambavyo mnapendezesha watu kwa kiasi kikubwa zaidi. Mmekuwa ni watu wa kutegemewa na Watanzania. Siri ya mafanikio ni ipi? Maana bei yenu ni buku mbili tu.
Bwana, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tajiri wetu kidogo ameangalia Watanzania wote, awe wa level ya juu, ambaye anamiliki milioni, ambaye anamiliki 200,000, ambaye anamiliki 50,000, hadi ambaye anamiliki shilingi 3,000. Yeah, ni lazima aje kupata huduma kwetu kwa sababu bei zetu ni shilingi 2,000 kunyoa. Hata huduma za huko ndani kwa madada nazo zipo chipu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na wateja wanaitikia.
Sasa mna utofauti gani kati ya saluni nyingine au barbershop zingine dhidi ya Mtita Unisex Saluni?
Pia
Utofauti ni upi?
mkubwa sana, tofauti upo mkubwa sana. La kwanza bei. La pili kama hivi tunavaa tunakuwa smart. Si unanielewa vizuri. Huduma wanazokutana nazo bado zipo class. Kwa hiyo mtu, kwa sababu mtu anaweza akatoka hapa anaingia sehemu nyingine anatumia huduma ya shilingi 20,000. Si unanielewa vizuri. Ila kwenye kunyoa tayari, kwenye kunyoa watu wamevurunda. Akija hapa kwenye kunyoa anatumia shilingi 2,000. Sawa, kwa mfano hadi akiingia ndani anatoka anaweza kaambiwa shilingi 12,000. Si unanielewa vizuri. Kwa anavyoambia shilingi 12,000, huduma aliyoipata kwanza ni mzuri kuliko ile ambayo amelipa kule ambako amelipa shilingi 20,000. Kwa yani kuhusu hilo sisi ndo ambalo tunajivunia na hadi leo hii tupo na tunaendelea kuwepo na tutazidi kusonga mbele.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?